Kwa yeyote ambaye pengine mwaka 2024 umeumaliza kwa mashaka makuu kwa sababu ya yaliyokukuta mwaka 2024 ama miaka mingine yoyote huko nyuma, ambacho kwa yaliyokukuta mwaka 2024 ama yaliyokukuta mwaka wowote huko nyuma, ambayo mpaka kesho maumivu yake kila uchao yanazidi kuwa mapya, tendo ambacho hata ukiwa katika mwaka 2025 unaona hakuna anachoweza kufanya Mungu kikaripress ama kikafariji uchungu ulio nao. Naanza kusema ifanyike nini, kitokee nini nipate faraja ya jambo hili. Kwa namna ulivyomaliza 2024 unaona haijaandaa mazingira rahisi ya kwamba pengine 2025 itakuwa nyepesi kwako, na pengine inaonyesha 2025 itakuwa ni mwaka ambao bado huzuni itakuwa ni kubwa juu yako, na pengine tukio lililokupata 2024 unajua kuna kitu unachoweza kukipata kwenye dunia hii kikaripress ama kikawa faraja kwenye maumivu ulionayo. Kama mimi basi nikuombe 2025 wimbo huu uwe ni wimbo ambao wakati wote utakuwa ukimwambia Mungu, usinipite, umfariji peke yako. Mungu anayo faraja kupita maumivu tunaweza kuwa nayo, lakini yatatokeaje? Kwa kweli inavunja moyo hata kuendelea kusema umfariji au nifariji. Unakuta pengine linalokuwa limekukuta inaonekana tu kabisa, pengine mpaka wakati wa ufufuo wa wafu ndipo unaweza ukaja kuona faraja kama utamaliza katika utakatifu maisha yako. Lakini ukweli ni kwamba Mungu aweza kufariji. Mimi nayeongea na wewe ni mtu ambaye na mimi niko katika hali hiyo ambayo haionekani hata akifariji atapitia wapi, lakini moyo wangu bado niambia Mungu aweza kufariji. Nimetumia nguo hizi na kutumia vipande vingi sana nikiwa kama niko gerezani, sababu kwanza nimeingia gerezani kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya kupinga ubaya, dhuluma na uonezi. Nikapewa kesi ambayo ilipelekea nifungwe. Nilikuja kugundua kwamba gerezani ni mahali ambapo kwa sababu ya neno la Mungu kuingia gerezani na kuteswa zaidi ya nilivyoingia na kujikuta, wao wanasema hawatesi, wanasema wanarekebisha, lakini mimi kwa mujibu wa Biblia najua ni moja ya mateso ya juu sana asiyostahili kuteswa mwanadamu. Zaidi utasoma kitabu ambacho nimeandika cha Mungu kutoka gerezani, utaona yaliyoko mle ndani. Ni kwamba gerezani ni mahali ambapo kwa unayekuwa gerezani kabisa, wengi wao huona afadhali uumwe uwe hospitali, lakini uwe na namna za kuingiliana ndugu zako. Lakini wengine hufika mara kusema afadhali kufa. Hali, mateso na mazingira yalivyo yanaonyesha ni heri kufa. Tunaokuwa nje kwa ambao Mungu ameruhusu kuondoka mtu muhimu kwenye maisha yako, ukweli ni kwamba unaweza ukasema afadhali angekuwa gerezani, lakini kwa anayekuwa gerezani mwenyewe anasema afadhali aliye mahututi hospitalini, afadhali anayekuwa ameshakufa. Kwa hiyo nimetoa hii nikionyesha mateso, maumivu makali, hasa kama kuwa gerezani. Kwanza nikijua ni wakati wowote kwa maisha yangu mimi, kwa sababu sijaacha kupinga maovu kwa sauti ya kumfanya muovu akose raha. Kwa Kwa hiyo kurudi gerezani wakati wowote yaweza kutokea, lakini pia nimefanya hivi iwakilishe level ya juu sana ya maumivu ya yeyote anayeumia popote. Heri ya mwaka mpya 2025. Amen.
Asikupite, kaa wapi? Kaa njiani. Anapopita mwambie ulikokuwa unaenda ni hapa.
Usinipite Mwokozi, usinipite, usinizeke.
Tutaweka mikono juu ya wagonjwa.
Napozuru, napozuru, ameme.
Mmoja ameimba amesema, ushindi ni lazima, na mimi ninajua ya kwamba ushindi kwa mtu mwenye haki kabisa ni lazima, ila kuna njia tatu ambazo kwa zote waweza kuwa ni ushindi. Njia ya kwanza ni adui zako kuanguka, kupotea au kuangamia, na njia pili ni kufa ukiwa katika kufanya lile ambalo lingepelekea kushindwa, kuanguka, kuangamia kwa adui zako, kunakoweza kupelekea wakapoteana, wakageukiana ama wakaanguka na kushindwa kirahisi. Na njia ya mwisho, ikiwa utashindwa kuwakabili adui zako, basi baki katika msimamo wako na kuwa mwaminifu katika imani yako, ili utimize kile kilichoandikwa, uwe mwaminifu hata kufa. Naamini Mungu katika njia mojawapo kati ya hizi, moja ndio utakuwa ushindi wangu wa pekee, nami kushinda kwa vyote vile ni lazima nitashinda, inshallah.